Waislamu, hicho nilichokizungumza hapo ni Kichina. Nimesomea wushu. Ukisema wushu Kichina, utamaduni wa Kichina. Iko fiti. Kuna mchezo mmoja unaitwa Shaolin Shibo. Kuna kitu kinaitwa chi, lakini pia Shaolin ni baba amemzaa mtoto ana uwezo kuliko baba mwenyewe ambaye imezaliwa Tai Chi Chuan. Ukisema tai, Sheikh Juma, ni ndege ile. Ukisema chi ni nguvu ambayo haiko kwenye kiuno wala kwenye kisigino. Takwambia siku nyingine inapatikana wapi. Ukisema chuan ni kuona mbali sana. Nini maana ya kuyasema maneno haya? Katika dawa zangu nilizozifanya, siku moja nilibahatika kumsilimisha mwana wa chuoni mkubwa wa mashurati. Amesomea China huko na Zambia, wenyewe wanaita Zambia China ndogo. Huyu aliiona nuru ya Mtume Muhammad na anafahamika kiserikali, ni mtu wa amani, ni mdau wa amani. Na hivi usoni pia kuna jambo la amani duniani. Yule bwana baada ya kumsilimisha, nilikutana na moja kati ya wanavyuoni akaniambia, katika watu duniani wanaoomba madua makubwa makubwa ni Waislamu, madua mazuri mazuri ni Waislamu. Yaani kila shekhe anamshinda mwenzie. Haya madua tunayoyasoma yamesababisha vitu vizuri vyote ndani ya nchi hii, vitu vizuri vyote ndani ya dunia hii wameshikamana navyo Waislamu. Basi hata yule mwanachuoni mpaka kukutwa ni zile dua tunazoziomba. Mapasta wakubwa, mapadri wakubwa, hata wachungaji wakubwa katika nchi, wahadhiri wakubwa wametokamana na wachungaji na maaskofu, kina Imani Petro, yani zile dua zinakuta. Huyu bwana sababu ya kumleta hapa, wallahi mimi na watu wengi wanadhani si Muislamu, kumbe Muislamu mwenzetu. Nafahamu vizuri. Na hii ni neema, na watu kama hawa zama za Mtume Muhammad walikuwepo. Kwa hiyo Waislamu tuna kitu, Waislamu ndani yetu tuna kitu, ila Ibilisi mara nyingine anaweza akatuweka position tusionekane na kile kitu, lakini tuna kitu ndani yetu. Hata hao wasanii wakubwa wa kibongo wote ni Waislamu, ndani yao kuna kitu. Mfano, wangeacha music wangekuja katika dini pia wangekuwa na ushawishi mkubwa kwa umma mzima, na hata wakija huku hawakosi maslahi yao kabisa, isipokuwa hizi dua tunazoziomba zinafanya mambo, zinafanya mambo. Basi yule bwana mwenye mambo ya makomfu yake akanifundisha hizo lugha lugha kidogo, na mimi nikamfundisha mengi ya Mtume Muhammad. Sasa leo tunaye ndugu yetu Shafii, na haya majina ya Shafii yana siri nyingi ndani yake, yana siri nyingi, na hili tunajivunia kwa sababu zama za Mtume Muhammad, Mtume alikuwa na watu wa sekta zote. Alikuwa na matajiri, alikuwa na waandishi, alikuwa na waficha siri zake. Lakini kuna bwana mmoja anaitwa Farbaku ibn Amr Dhulyadaini. Huyu sifa yake ilikuwa ni mchekeshaji wa Mtume Muhammad. Ndani ya Qur'ani iko sura ya wasanii, Sheikh, inaitwa Suratu Shuara. Kuna Suratu Shura ya kushauriana na Shuara wasanii. Mwenyezi Mungu ameleta sura hii kuongea mapema na wasanii, kwa sababu wasanii meseji yao inafika mbali kuliko mtu wa kawaida. Anasemaje? Na hao walimzunguka Mtume Muhammad.
Mfupi msikitini tumeikariri kuliko isikia kwa sauti ya pembe, sijui kiwembe. Na hao pia ni Waislamu wengi, vile vile ni Waislamu. Na kama utatuletea mzee mmoja, mashaallah, itakuwa ni kheri kubwa, itakuwa ni kheri kubwa. Lakini pia Sheikh Hassan na Hussein wametia nuru ya hali ya juu msikitini. Haya yote muasisi wake ni Sheikh Suleiman pamoja na Sheikh Yahya. Tungekuwa kule kwenye vyama vyake vya siasa tungesema wapigieni makofi, lakini hapa msiwapigie. Hapa tutasema mashaallah, Allah awazidishie kila la kheri. Sheikh Suleiman, tunakushukuru sana, alhamdulillah. Na mimi maksudi hotuba nikaifanya fupi ili tupate mambo kama haya. Kwa hiyo tuombeeni Mungu, wiki ijayo tutajua tunakuja na nini tena. Lakini mimi nitaka kusema zamani, haya maneno yangu ya mwisho, na Mungu anisamehe, kwa sababu zamani nilipewa takaza, ili neno la Kihindi, majukumu. Miongoni mwa majukumu niliopewa, kuna bwana mmoja anaitwa Saleh Seigoni na mwingine anaitwa Kenny. Hao walikuwa mapromota wa music, wameacha music. Saleh Seigoni akawa mtangazaji Radio Imani na TV Imani, na hata mimi ashai kuja kunirekodi akapeleka kipindi kule. Hawa walinipa jukumu wakasema, Sheikh Othman, mimi ni mfasaha wa zile dawa infiradia, yani dawa infirad ni ile mtu mmoja mmoja mtaani, man to man. Mwenyezi Mungu kanijalia naweza kumtongoza mtu, kumshawishi mpaka nikaenda naye msikitini, hata awe jambazi. Sasa wakaniambia tunakupa takaza, tunaenda zetu Sinza, kuna kundi ya siku tatu. Kwenye hii kundi kuna Somali, kuna Diamond, tunawekania tukitoka na wao, wao ukiwafanyia mudhakara watapata faida ya hali ya juu. Na nimebahatika kutoka na baadhi ya wasanii mpaka wameacha kabisa mziki, nimepata bahati hiyo. Lakini unaweza ukaangalia kwa sura nyingine, Sheikh Osman kajaje tena na JK msikitini? Muislamu hakuna uchamungu kabla ya kufikiri, kabla ya kutenda, think before doing, tawila pale. Sifa ya Muislamu kutizama mbele, baada ya haya kuna maisha mengine. Ndugu zetu kama hao lazima tuwasogeze karibu, tukiwatupa atatuletea nani? Je, hamuoni hizi ni kheri zenyewe hizi? Wewe unapenda tu Diamond laanatullah, ndio unapenda kusema hivyo. Huu ni umma wa Afrika, ni umma kwanza. Achana au kina Diamond, wale waliokuwemo makanisani wale wenyewe wale ni ummati Muhammad. Mimi nafuatilia pamoja na ubize, nilimfuatilia mtu mmoja anaitwa Simuiti mimi, anaitwa Nabii Tito. Nabii Tito leo niliona clip yake, nilifurahi sana, niliangalia taaliqat, comments. Zile comment za chini, yule bwana anajieti Nabii Isa, kavaa kanzu, lakini pia mke wake kamvalisha niqab, lakini pia na watoto wamevaa vizuri Kiislamu Islamu. Kwa maneno yake akawa anapromoti Uislamu japo haeleweki. Comment nilizofurahia chini, Mkristo mmoja alicomment pale, Muislamu ukiamka asubuhi, soma gazeti, sikiliza redio, sikiliza taarifa ya habari, sikiliza president speech, usiendeende tu. Sisi ni watu wa kijamii, sio kwamba tukishamaliza kuswali huko yashaisha. Huu msikiti mnavyouona, hizi ni maktaba, ni ofisi ambazo Mtume aliziasisi kwa ajili ya kuifikia jamii. Uchumi ulitengenezwa msikitini, maisha yote, usanii ulitengenezwa msikitini, hata jeshi limeundwa msikitini. Hiyo amani tunayoihubiri ilitengenezwa msikitini. Usione misikiti tu kuswali kuondoka, haina maana hiyo. Basi Mkristo yule akaandika akasema, na kushauri Nabii Tito, umeshachafua Wakristo wenzio, umetosheka. Hiyo sekta unaoingia mbaya, Hawa jamaa wana maskhara na dini yao, utachinjwa sasa hivi, badilisha gia, takbiri. Pale mwenyewe nikajiproud, Waislamu wanatisha. Ziko vurugu za machinga, maandamano, ziko vurugu za kisiasa, lakini vurugu za Kiislamu zinaheshimiwa. Watu walikuwa wakimwambia Kisra, nahnu nuhibbul mauta kama tuhibbuna alhaya, si tunapenda kufa kama nyinyi mnavyopenda makafiri kuishi, lakini si ndo wadaula Qur'an. Kwa hiyo wasanii nimewalingania, na hivi sasa naanza kasi tena, na njia ya kuwafikia tunao Waislamu wenzetu. Kuna kina Somali, kina acha Shekhe, mtajie yule bwana ambaye sasa madhubuti, Kalpi, mnamjua Kalpi? Aliimba nyimbo inasema imekaa vibaya bado haijatulia, mnaikumbuka? Huyu bwana mpaka India, mcha Mungu, alafu mia mwili wake tena, akikuona umeweka zile nyimbo zake anakasirika. Ukiandika Kalpi ni msanii mkongwe, aliimba muziki sana kabla hata kina Diamond. Sasa hivi ni dai, anavaa kama huyu bwana muda wote, yuko miezi minne, yuko siku 40, yuko tarjama 40, haiko msanii. Sina sasa ufikiri imetokea tu akaja? Haikutokea tu akaja. Sisi tulitengeneza connection mpaka kuwafuata kina Rais Fikra. Naomba niongee kama dakika 30, tusemeni inshallah. Yani wiki ijayo ndio nitaongea. Bifadlillah subhanahu wa rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin.